Jana sema wanangu, mimi sitokuwa tena, wanalia machozi waliobaki jana, wakikumbuka nyuma mbali walivyogawana,
Ngoja. Ngoja, we huwezi kuacha. Hebu nipe picha ya pamoja na mstaa hapa kidogo. Nipe picha hapa.
hasira wala hisia wala thamani tena, wanasema bora.
Mheshimiwa, asante sana. Asante studio. Mheshimiwa Kala Jeremiah, karibu sana. Tunapenda uwepo wako, tunafurahi uwepo wako. Karibu kwa ajili ya maneno machache kwa ajili ya mdogo wetu. Asante. Karibu.
Asante Mungu, leo ni siku nyingine na kuja mbele yako Baba, nina ombi jingine. Baba, wewe ndio kimbilio, sina tena mwingine. Unacheki sina furaha kama watu wengine, wengine wanakula bata na kusaza zingine, mimi bado niko zero na masela wengine, pengine labda umesahau au umechoka pengine, lakini hapana, wewe sio kama viumbe wengine, uliniumba wewe Baba, sio mtu mwingine tena. Mimba yangu ililelewa na baba mwingine, baba alikuwa bize na mademu wengine. Nimeshamsamehe, mwambie na mtoto mwingine, mwambie napenda sana, sina baba mwingine. Tukiachana na hayo, nina mambo mengine. Baba, mziki wangu ndo tatizo kubwa jingine, nachana sana promo wanapewa wengine, wengine wanasema niende kwa mganga pengine, ila mimi nimebatizwa kama Kristo wengine, naijua Biblia zaidi ya vitabu vingine. Mungu wa Israeli, Mungu wa mataifa mengine, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa watu wengine, kusikia kuomba kwangu nipe njia nyingine. Naombea watoto yatima na wenye shida wengine, wananchi masikini na tabaka jingine. Mungu Baba, tupe neema kama nchi zingine, watembele mafisadi moja baada mwingine, wakumbushe kula kwa jasho kama watu wengine. Wanapata wanasahau wengine, Baba, ajira ziko chache hawapati wengine, wanene wanavuta bangi hawana kazi nyingine. Haleluya! Kwa majina naitwa Pastor Mchungaji Kala Jeremiah na nimesimama mbele yako hapa kama kaka wa mdogo wangu mpendwa anaitwa Denisi. Denisi mnayemuona hapa ni mdogo wangu wa tumbo moja. Na niwaambie tu siri moja kwamba mama yangu ana furaha sana. Mama yangu, naomba usimame watu wakuone. Leo hii ni harusi yake ya kwanza mama yetu kusherekea. Pamoja na kwamba Denisi sio mtoto wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, lakini naomba nikupongeze sana mdogo wangu, umemheshimisha mama yetu, umetuheshimisha kaka zako, na nikupongeze sana shemeji yangu, umetuheshimisha sana sana sana. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mdogo wangu mmoja yuko kule nyuma anaitwa Pendo, nikamwambia kwamba kwa kuwa Denisi amefungua pazia, sasa mama, naomba nikwambie kwamba jiandae, zinamiminika kama mvua.
Makofi na vigelegele.
Denisi ni mdogo wetu, lakini mara nyingi hatumchukulii kama mdogo wetu, tunamchukulia kama kaka, kwa sababu ana mifano mingi ya kujifunza na sisi kaka zake tunajifunza. Kabla sijaanza kutoa nasaha zangu, na sitakuwa na nasaha za kivile kwa sababu mimi sio mzee kivile, ila kabla sijaanza kusema, naomba kwa dhati sana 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 niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri sana kamati ya maandalizi. Naomba mwapigie makofi tafadhali. Wamefanya kazi nzuri mno. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, tunasema asanteni sana na Mungu atawabariki sana. Kama nilivyosema awali kwamba hii ni harusi ya kwanza kwenye familia yetu yenye watoto 8 na mtoto wa mwisho kabisa tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi watoto wadogo, mimi na kaka yangu, alafu nafuata mimi, nikitoka mimi na mdogo wangu yuko kule wa kiume. Kumbuka kipindi fulani Dennis alikuwa mdogo, na mimi sikuwa mkubwa sana, lakini tulikuwa tunaenda shambani. Hii naisema kutoka moyoni sana, na kwa sababu hizo siku nazikumbuka, na yeye mwenyewe Dennis anazikumbuka sana. Tukienda shambani tunalima kwenye majaruba. Kwa wale ambao ni Wasukuma mtajua vizuri habari ya majaruba. Tunalima majaruba, tunapanda. Ilikuwa inafikia hatua mpaka mdogo wangu Dennis analia machozi, namwambia komaa mwanangu, huo ndo wanaume. Lakini leo hii najivunia sana kumwona Denisi mdogo wangu mchapakazi kweli kweli. Lakini ninaweza kusema kwamba na kamchango kangu kadogo, na naomba niseme kwamba Denisi, mimi ninakuaminia sana, ninakukubali sana. Na kwa kuwa nimeambiwa nitoe nasaha, sasa nasaha huwa mara nyingi ni wazee, si ndio? Mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, ndoa sio kama mahusiano. Ndoa nyie tayari mmeshakuwa mwili mmoja. Hakuna cha baba wala cha mama, bali kuna cha Mr. and Mrs. Dennis Ngassa. Mkitaka mwende mbele na kufanikiwa katika mahusiano yenu au ndoa yenu, Ni lazima mkubali kwamba nyinyi sasa ni mwili mmoja na sio miili miwili tena. Na mimi nitasema haya machache kwa sababu nimeshawahi kuyaona, pamoja na kwamba sijaishi kwenye ndoa, lakini mimi ni mtu ambaye nina elimu kubwa sana ya dunia. Nimejifunza mambo mengi kutoka kwa watu wengi na nimeona mengi sana yanayohusiana na ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mmoja anadhani ni yeye na mwingine anadhani ni yeye. Naomba niwaambie, kama kuna mmoja kati yenu atadhani ni yeye na mwingine akadhani ni yeye, nina imani iko siku hata kama ndoa haitavunjika basi mtaishi kwenye ndoa ya kuungaunga. Kuna watu wako kwenye ndoa lakini hawajaongea vizuri miaka 10, 15. Hatupendi na hatutapenda ndoa yenu iwe hivyo. Kwa hiyo litakalowatatiza hakikisheni mnashirikiana kwa pamoja kulitatua. Na ili mlitatue ni lazima kila mmoja azijue siri za mwingine. Hakuna madhaifu yako wewe Denisi ambayo huyu hatakiwi kuyajua, na hakuna madhaifu yako shemeji yetu ambayo Denisi hatakiwi kuyajua, na hiyo ndio itakayowajenga sana. Na mimi binafsi ninaomba, kabla sijaendelea mbele, ninaomba niseme kitu. Denisi mdogo wangu, kuna kipindi tulikubaliana kununua maeneo huku, ninadhani unakumbuka. Sasa mimi ninakuomba, ninakutuma, katafute eka moja, na hiyo eka moja mimi ndo nitalipia. Kwa hiyo hiyo eka moja itakuwa ni ya Mr. and Mrs. Dennis Ngasa.
Makofi na vigelegele.
Na hiyo eka moja, tulieni msifurahie kwa sababu ina masharti kibao, wanaweza hata kuikataa. Hiyo eka moja hiyo mkishaipata mimi nitalipia. Nikishalipia hiyo eka moja, kwanza jina lazima lisome Mr. and Mrs. Dennis Ngasa. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili la hiyo eka yangu, leo ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022, si ndio? Hiyo eka yangu ikifika mwaka 2032, maana ni miaka 10. Miaka 10 kitaalamu kwa mahesabu ni siku 3600. Zikitimia siku 3600 pale kwenye hicho kiwanja, hilo eneo, kama hakuna aina yoyote ya ujenzi unaoendelea, nachukua eka moja yangu. Kwa hiyo sijawapa moja kwa moja, nimewapa advance kwamba eka moja tafute, ukiipata niambie nilipie, lakini masharti yake, la kwanza ni lazima iandikwe Mr. and Mrs. Ngasa. La pili ni lazima baada ya miaka 10 nitakuja kuangalia kama hakuna uendelezwaji wowote, nitachukua eneo langu na nitajimilikisha. Jamani, si sawa au nimekosea?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa kabisa, iko sawa hiyo.
Hiyo ninaitoa kama mfano wa ushirikiano wenu katika maisha yenu ambayo mtaenda kuyaishi, kwamba katika kila mtakachokifanya hakikisheni ni cha baba na mama, ni cha familia, ni cha watoto wenu. Bahati mbaya mimi naongea hapa kama bachelor, lakini ni bachelor ambaye kidogo ninayajua mambo mengi ya ndoa, na mimi nina imani siku nimeingia kwenye ndoa, aisee, mke wangu atakuwa na raha sana, kwa sababu naijua ndoa nje ndani. So kuna watu hapa wanakuwa wanasema, ah, jamaa mwenyewe hata hajaoa anaongea nini, hawezi kujua. Nikwambie kitu ndugu yangu, naijua vizuri ndoa na huwa nafundisha mambo ya ndoa. Nafundisha watu namna nzuri ya kuishi kwenye ndoa. Na nina imani mdogo wangu Denisi, kwa machache ambayo nimewahi kuongea naye, ndoa yake sina mashaka nayo. Na kingine ambacho sina mashaka nacho, Denisi ni mtu mmoja ambaye akiamua jambo lake huwa anahakikisha kwamba anaweka nguvu zake na akili zake zote. Na Denisi kwa sisi pia kama kaka zake, kuna kitu ambacho anatuzidi kimoja. Denisi ni mtu wa msimamo kwenye mambo yake, huwa hayumbi. Kwa hiyo shemeji, ninakuomba ujue kwamba uko na mtu mmoja jembe sana. Ninakuomba ujue uko na mtu mmoja ambaye ana msimamo sana. Denisi hana changamoto yoyote. Changamoto yake ni moja tu, pale ambapo ataona kuna rangi rangi nyingi. Ni miongoni mwa watu ambao utashangaa huwa ananyooka, huwa hawezi kwenda na upepo. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mtaishi kwa upendo, kwa kujaliana, kwa kupendana. Lakini shemeji, tukwambie tu mapema kwamba sisi ni Wasukuma, ninadhani habari zetu unazo. Huwa tunakujaga 6 6 7 7 afu hatutoi taarifa. Hili ni tatizo kubwa tulilonalo, na mimi binafsi nakiri kwamba hilo ni tatizo jamani Wasukuma. Tupunguzeni. Hiyo haijakaa vizuri hiyo. Watu 6 kwa mpigo alafu hawajatuma hata barua, hata message.
Yaani unashangaa tu wanagonga geti, ndio tumekuja, ndio tumefika. Sasa ndio mmekuja, mmefika vipi? Hapa ni mjini, au sio? Kwa hiyo shemeji, kwenye hilo utatuvumilia, lakini tutaendelea kujirekebisha kutokana na namna ambavyo sayansi na teknolojia inaendelea. Ili tuombe kwa pamoja kuwaombea wenzetu hawa ambao leo wameianza safari. Kwa hakika safari hii sio rahisi, kwa sababu tunajua kuna mengi yanatokea ndani ya ndoa, kuna mengi yanatokea ndani ya njia, lakini Mungu akiwatangulia, nina imani kwamba ndoa yao itaenda kuwa rahisi sana. Tuombe. Mungu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako wakati huu na wasaa huu tukijikabidhi mikononi mwako. E Baba, angalia Baba majeshi, hatuna chochote cha kusema zaidi ya kuikabidhi mikononi mwako ndoa takatifu iliyofungwa kanisani leo hii. Baba, kwenda kinyume na mipango ya ibilisi, tukienda kinyume na mipango ya wachawi, tukienda kinyume na mipango ya watu wenye roho mbaya, tunasambaratisha kila aina ya ubaya juu ya ndoa hii. E Mungu, asante Mungu kwa sababu utaenda kusimama. Wewe ulisema ombeni nanyi mtapewa. Tunaomba kila lililo jema juu ya ndoa hii. Tunakwenda kinyume na mamlaka ya giza, tunakwenda kinyume na mamlaka ya kuzimu. Asayapo na watokapo, Mungu liye hai, kawape uzao wa kutosha. Mungu liye hai, kawape mifugo na mimea. Baba majeshi, kawape kila unalolihitaji katika mahitaji yao ya hii. Mungu, asante kwa sababu utaenda kutenda hayo yote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa kaka mkubwa Kala Jeremiah kwa maneno mazuri yenye kujenga na tunakushukuru sana baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Kama ulivyosema, na mimi naendelea kukumbusha.